Actually tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ndio tarehe ambayo rasmi Zuchu ameamua kuandika ataachia wimbo mpya, na wimbo huu hapa umepewa jina la Utaniua. Ni wimbo wa mapenzi na tunafahamu tuko kwenye msimu huo pia, kama ambavyo wapenzi wengi wanasubiri Februari 14 kuonyeshana hayo mapenzi kwa namna za kipekee. Sasa Zuchu ameamua kutangulia mapema kidogo na ametangaza ujio wa kazi yake mpya ambayo inafahamika kama Utaniua, na ameshaweka teaser ya kazi hiyo. Lakini ukipita kwenye uwanja wa comment, Diamond anasema huu ni wimbo wake. Kwa hiyo watu wengi wamekuja kureply hii comment ya Diamond na wakasema kwamba Zuchu amemwimbia Diamond wimbo wa Valentine. Iko hivyo, kama unausikia au kama umepata nafasi ya kuusikia pia niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Baba Levo pia alisema la kwake hapa ambalo lilizua pia comments nyingi, lakini Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz na DJ wake pia aliandika mama kijacho. So hizi ni baadhi ya comments ambazo zimeleta sintofahamu kidogo, lakini watu wengi wameweza kucomment, hadi DC wa Instagram Mwijaku amecomment pia. Kuna jambo gani la kuja kubwa? Endelea kutufuatilia, lakini endelea kukaa karibu na vyanzo vyetu vyote vya habari ili kuhakikisha kwamba hupitwi na haya yote ambayo yanatokea huku mtandaoni kuhusu wasanii ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia. Wimbo unakuja kutoka kwa Zuchu, hakikisha unamfuatilia pia kwenye platform zake tofauti tofauti ili kuendelea kusupport muziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi. Asante kwa Faras Tanzania. Hii ni application mpya ya usafiri wa mtandaoni, unaweza kudownload kupitia Google Store au App Store na ukaweza kusafiri kwa bei nafuu kabisa, lakini pia kuna ofa ambazo unapata kama msafiri. Lakini pia itumie au ichague Magic Builders International kama kampuni ambayo wewe utaitumia katika masuala yako yote ya ujenzi. Fanya hivyo sasa hivi, lakini mshuhudie Zuchu hapa.